Potea. Na kwa sababu hiyo hataki watu wake wateseke, hataki watu wake waangamie, hataki watu wake wapate shida. Kama amina, sema amina. Nikaambiwa mwanangu, nakwenda kwenye dawa. Haya, sawa Tawile, tunakwenda kwenye dawa makaburini. Nikapelekwa makaburini. Ah no, ya kwanza ilikuwa sio makaburini. Ya kwanza ilikuwa ni pale pale nyumbani, ikachimbwa shimo. Ya pili ndio ilikuwa makaburini. Ikachimbwa shimo kama kaburi, likachimbwa shimo pale. Lipo actually, linafukuliwa tu kama mtu akienda kuaguliwa. Likafukuliwa. Lilivyofukuliwa lile shimo likawekwa na mwanandani kama kaburi fulani hivi. Likawekwa na mwanandani. Alafu akaweka jungu moja kubwa kwenye shimo lile. Akaweka jungu moja kubwa. Natafuta kuwa mwizi super. Nikiingia kwako yani unikamati. Na ukianza kunifuatilia miguu lazima ivimbe. Nikaingia pale kwenye lile shimo. Nilipoingia nikaambiwa sasa tunataka tukuondolee mikosi na laana na takataka zote zinazosababisha usifanikiwe, zinazosababisha usiwe mwizi super, usiwe mwizi mzuri. Tunataka kuondoa kila kitu. Nikasema Tawile mwanangu. Nikalala pale. Akaniambia kaa chini, nikakaa chini, jilaze chali, nikajilaza. Alafu akaniambia ingia kwenye mwanandani huyu, nikajisogeza kwenye mwanandani nikaingia. Kujuu wakaja wakakoka moto ndani kule kule, wakakoka moto, wakaweka mafiga, wakaweka jungu na mamiti miti, halafu moto ukakokwa mkubwa sana pale na magogo ya kutosha. Halafu kisha wakatoka, kulikuwa na mapacha mawili, yule mganga anatumia mapacha mkwara, mkwara anatumia mapacha ili uelewe kwamba hii dawa ni noma. Mapacha tu wenyewe ndio wanaoshughulika hapa, ni balaa. Maana yake nitazama mapacha kwenye wizi. Nikaingizwa, moto umekokwa, alafu wakafunika juu kama kapeti hili lilivyo, lakini wao waliweka ngozi, wakafunika juu vizuri, wakaweka miti pembeni, wakaweka miti pembeni, mimi niko ndani. Alafu wakasema hutakiwi kutoka mpaka tutakapokufuata, kwa sababu humu ndani ndio unaacha mikosi, unaacha laana, unaacha mateso, unaacha kukataliwa, unaacha kila aina ya takataka. Ukitoka huko nje unakuwa mwizi mzuri usiyekamatika, mwenye kuona bila kuonyeshwa, unatembea. Nikasema Tawile mwanangu. Nikatulia kwenye shimo lile. Tulia, moto unawaka na jungu lile linaendelea kutokota. Moshi ukaanza kuzunguka, dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Nikaangalia nikaona, mbona moshi kama unataka kuanza kunisababisha nikate henga, kama napoteza pumzi hivi. Nikasema, huyu mganga vipi huyu? Huyu mganga hii dawa ya staili gani? Nikainuka, nikasema nisiwe bwege hapa, sije nikafia huku, nani ataniona? Nikainuka, kuinuka nikavuta zile ngozi, nikavuta, nikavuta, zilikuwa zimekandamizwa, nikavuta zikatoka, kumbe wao hawajaondoka. Mganga akaniambia, mbona unatoka tena unaharibu dawa? Tulia huko unaharibu. Nikamwambia kausha wewe. Wewe ulishawahi kuingia huko ukaaguliwa au mimi ndio naanza? Huku ndani hakuna pumzi, usiniletee mambo yako hayo. Tulia nitoke. Akaniambia sasa unaona haribu dawa. Nikamwambia bora iharibike. Nikatoka, nikatoka, nikatoka. Nilipotoka nimetoa macho kweli kweli, yani nimevuta ndumu ya kuni bila kujielewa. Macho yametoka na unawaza kufa kufa tu. Nikamwambia mwanangu, hii dawa gani? Akaniambia hiyo dawa wenzako wanawafanya hivyo wanaondoka. Nikamwambia mwanangu, hao ni wenzangu, hii mimi siiwezi, labda kwa sababu nakula sneli, pumzi imeendaga mbali. Waague na dawa hiyo. Wale wanaotoka mitaani hawavuti, hawanywi wala hawafanyi nini, wana pumzi au mimi pumzi sina. Nitoe huku. Akanipeleka akaniambia sasa nakupa dozi namba 2. Dozi namba 2 nikapelekwa kwenye kulala makaburini. Niliwafikishwa kulala wakachimba shimo, wakachimbia jungu, wakaweka mamiti. Kuna nyoka walikuwepo pale. Unajua nimekatisha ushuhuda siku tatu, sio rahisi sana kushuhudia vizuri. Kuna nyoka pale alikuwepo akilamba asali. Yule nyoka akilamba asali anapiga mruzi twi, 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 alafu yeye mganga ndio anaongea, ujue. Mganga anaongea ndio anakutabiria hivyo. Nyoka akilamba asali akifurahi akipiga mruzi anakuambia bwana wewe umekataliwa, lakini sasa hivi mzimu umesema. Yaani mzimu ndio huyo nyoka. Jamani, acheni kutembea mitaani mnaliwa kijinga jinga kama nilivyoteseka. Njoo kwa mwanaume anaitwa Yesu, mtenda maajabu. Ukiingia kwake hakuna mawa, hakuna kuibiana, hakuna mateso. Kwa Yesu raha, kwa Yesu tunalindwa, tunatunzwa. Haleluya. Acha kuteseka kama nilivyokuwa nateseka. Nikapelekwa makaburini, tunatembea tunakwenda, nilivyokaribia nikamwambia geuka, nikageuka kama bwege, nikageuka, anza kutembea kinyume nyume, nikaanza kinyume nyume, tembea kinyume nyume, akaa chini, nikakaa kama bwege, tembea kwa makalio, nikaa kaa bwege. Si wewe unaendaga wewe, usijifanye nitawasachi, maana wengine mna chale mpaka sasa hivi. Kama mimi mwenyewe nilikatwa chale, nitakwambia nilikatwa chale mpaka kwenye makalio. Kama wewe ukisogea hata sasa hivi unajua ukiniangalia unaniangalia kwa mbali, sogea karibu, torch ziko hata usoni, unakatwa chale, unatabishwa. Lakini kwa Yesu tunakuita, kwa Yesu tunakwambia, kwa Yesu tunakutangazia, kwa Yesu, na bado unang'ang'ana. Jioni ya leo Bwana amekuja na mkate, anataka ukae kwenye meza yake ili uione nguvu ya Bwana inavyofungua, inavyokomboa, inavyoweka huru. Haleluya! Nikaambiwa lala, nikalala. Bwa, sogeza kichwa vizuri, nikasogeza. Sasa nikaambiwa sasa mapacha wale wamenipeleka pale na mganga ameshaweka mambo yake huko, alafu wanaondoka usiku wa manane. Ujue usiku wa manane wanaondoka, wananiacha hapo ili mzimu aje aniague. Mimi niaguliwe na mzimu wao hawapo. Alafu niko makaburini, ujue huo mchezo wa kulazana makaburini ndio huo unaendelea. Sasa niko makaburini, wakaondoka, nikabaki nimetulia pale, nimetulia, nimetulia. Nikaona wameendaenda kama dakika kadhaa hivi, karobo saa. Nikaona nisiwe bogo, nisiwe bwege, nimetoka mjini. Hawa wako mkalazi kijijini, wananilaza bila kujua huko nyuma kuna nini. Ngoja nigeuke niangalie nyuma kuna nini. Kugeuka nikakuta kuna jungu limechimbiwa na yule nyoka yule asiyekuwa na akili yule wa kufuga yuko pale amewekwa pale. Nikaona oho, huu mchezo wa kuwekana na nyoka hapa haiwezekani. Nikainuka. Kuinuka nikaona sasa huyu mganga ana utani na mimi. Huyu nyoka si angenigonga kichwani huyu. Huyu ana utani na mimi. Nikasema hapa halali mtu hapa. Nikainuka, nikaenda nikapanda kaburi lingine. Nikavunja ile miti inawekwaga pembeni, nikavunja nga na mwingine nga. Nikasema we nyoka ukitoka hapo kuja hapa, ama zako ama zangu. Kurudi nilikofikia siwezi, maana ni mgeni na nimepelekwa makaburi sielewi. Kwa hiyo niko pale nasubiri waje wanichukue. Nikaona saa 9 hii hapa hawajatokea usiku. Nikatembea nikaona sasa ngoja niendelee kujiongeza kukaa mbali kidogo na huyu nyoka. Nikatembea nikaenda mbali. Wanafika wale mapacha, wanafika kwenye eneo la tukio, wanakuta unyayo tumeshalala mbele, hakuna mtu. Ha? Wanaanza kupiga mbinje. Chui! Uko wapi? Chui, uko wapi? Mimi nikasikia niko huku. Wapi? Huku. Vipi? Nikaona njoeni huku, njoeni huku. Uko noma. Njoeni huku. Wakaja. Wakaja kanambia, mbona hujalala pale? Mganga alipokuambia, nikamwambia dogo, usizingue, wewe ulishai kulala kwa makaburini peke yako. Alafu umewekewa nyoka. Wakambeba yule nyoka, yule nyoka ni mpumbavu kweli. Alikuwa akisogezewa mfuko tu anaingia. Akasogezewa mfuko pale akaingia, tukabeba nyoka tunarudi. Alafu mimi nimekaa nao mbali ujue, maana masuala ya kubeba nyoka hayo sio yenyewe. Kaeni mbali na mimi mbali. Tukafika. Tulipofika pale nyuma kwa kilingeni, akaambiwa mganga, bwana, huyu jamaa hajalala. Tumemkuta yuko makaburi mengine kabisa kule. Kasimama tu. Mganga ananiuliza, wewe una matatizo gani? Nikamwambia matatizo ninayo kibao. Sasa mbona hutaki nikuague? Nikamwambia hii style ya kuagua kwako hii ni noma mwanangu. Sijawahi kuisikia popote. Hii ya manyoka nyoka, mara kuingia kaburini, mara kukokewa moto. Hii ni noma. Sijawahi kusikia. Akaniambia sasa nafanyaje? Nikaanza kumuelekeza, nikamwambia sasa sikiliza bwana. Ile irizi ya simba huwa huna. Akasema irizi ya simba ni huku kimeza tu. Yaani noma ikitokea inakwambia ondoka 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 ondoka. Ile huna. Nitengenezee ile.
Nimezeti. Alafu wewe vipi? Zile dawa za kukata chale, unamkata mtu chale, alafu machale anaanza kumcheza. Yaani kuna kikitokea na noma, machale anamcheza. Zile hauna. Mganga akasema sasa kama unataka kuchezwa na machale, hapo naweza kukukata chale. Twende tukanunue ndama. Mnunue ndama Mkuyuni, halafu mumlete. Tukanunua ndama, nakatisha, muda umeshaisha kwanza. Nakatisha ushuhuda huu. Tukanunua ndama Mkuyuni siku nyingine, tukamleta pale, tukamweka yule ndama pale, tukamweka ndama. Akasema sasa kabla sijakukata chale, unatakiwa umchinje ndama huyu, unatakiwa umchinje ndama huyu. Ukisha mchinja, alafu kitakachofuata ni hiyo chale na damu zake tutatumia. Ile nimeshika sime nimchinje ndama yule, lile sime lilikuwa linanipiga shoti, sijawahi kuona. Lilikuwa linanipiga shoti naliachia, linanipiga shoti naliachia. Halafu mganga umepaka nini kwenye sime, mbona linanipiga shoti sana? Akaniambia sijapaka kitu. Sasa wewe ni mtu gani? Kila dawa ninayotaka kukufanyia inagoma. Kule makaburini iligoma, hapa kwenye nani, kwenye kaburi hili la mzimu iligoma, alafu tumekwenda tena nani, umenunua ndama tena bado na ili umchinje, ukishika sime unasema linakupiga shot, inagoma. Wewe ni mtu wa namna gani? Nikamwambia mganga, hizi staili zako za dawa hizi ndo zinakuwa zieleweki hizi. Wewe naomba nikuelekeze unitibu dawa kulingana na yale ambayo mimi nataka. Nikamwambia wewe chinja huyu, kama ni kuchinja, chinja huyu ndama, mimi nipe tu. Kama ni damu ninywe na kunywa. Kama ni utatoeza damu kwenye kitu chochote unipake, toeza, ila chinja mwenyewe. Akaniambia ili iwe dawa lazima wewe ndio uchinje. Nikamwambia sasa hiyo imeshashindikana, maana simu umeweka kwenye umeweka dawa zinanipiga shoti. Akasema mimi sijaweka dawa. Akawapa watu waliokuwepo pale na Hasani, wakashika lile simu, alikufanya kitu chochote. Alafu mimi nikishika linanipiga shoti. Nikamwambia mganga, tumalizane, twende ukanikate chale, nipe na irizi ya simba, nimeze, nilale mbele. Hii mambo achana nayo. Na ndama mwenyewe sina hata haja naye, chukua we wako. Tukakubaliana. Tukaenda kwenye mti mkubwa, irizi imeshatengenezwa ya kumeza. Tukaenda kwenye mti mkubwa, mkuyu mkubwa, tukaketi pale kwenye mkuyu. Mganga akaanza kunidanganya danganya kama anaongea na mzimu kwenye ule mkuyu. Wewe unadanganywa, wewe unadanganyika, wewe unadanganyika wewe. Tumefika, tumefika, nimemleta kijana. Mimi niko nyuma yake hapo, tawile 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 tawile, umenileta tawile. Tukapigwa dawa pale, nikapigwa chale kila kona mpaka kwenye makanyagio, kila kona. Alafu mwisho yote nikaambiwa kinga mikono, nikakinga. Nilipokinga mikono namna hii, akaniambia sasa ninakupa irizi imeze. Nikapewa irizi. Ile irizi napewa ni imeze, lakini sijapewa maji ya kumezea. Nikamwambia maji vipi? Nikamwambia irizi ya dawa imezwe na maji. Wewe unashangaa nini? Sina wewe ulishai kumeza? Meza bila maji. Nikasema na mezaje? Meza. Nikaiweka kikaenda mdomoni ikarudi. Kiki tena ikaenda mdomoni ikarudi. Alafu mwisho r t likakubali likaenda. Giji ku limeenda. Nilivyoenda nikamwambia mwanangu, si tumemalizana? Ndio. Tumemalizana ndio. Nikaondoka safari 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 safari, nikafika mkuu nani wapi? Msamvu. Ila nafika Msamvu tu, nakutana na mashine moja imeokoka, dada yangu akuzaliwa. Akaniambia, mdogo wangu, hautaweza kumuua mama yako, hautaweza kufanya matambiko kwa namna yoyote ile ili ufanikiwe, alafu mama yako afe. Nataka nikwambie, nilipokuwa kwenye maombi, Roho wa Mungu alinionyesha mijitu iliyookoka iliyoko hapa, siipige makofi, kwamba waliookoka huwa wanaonyeshwa na Bwana, waliookoka huwa wanasemeshwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Akaniambia nikiwa kwenye maombi, nikaonyeshwa kwamba unataka kuua mama ili wewe utajirike. Na mimi nikaingia mbele za Bwana, nikaanza kuomba, nikivunja hiyo roho, na Roho wa Mungu akaniambia kuzimu imeanguka, Bendera ya Yesu imesimama. Aliponiambia maneno hayo, wakati huo sielewi, nikamwambia acha kunizingua, unajidai una Mungu sana wewe. Mimi sijawahi kuwaza kumuua mama yangu na hata mpango huo sina. Nikatukanana naye Msamvu pale, alafu kisha tukaachana. Yeye alikuwa anaelekea Singida, mimi nakuja Dar es Salaam. Tukaachana pale. Tulipoachana pale, nikaondoka sielewi ile ala lile, nikaja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam, tembea tembea kwenye mambo yangu, nikaendelea kuwa mwizi. Siku moja tukasafiri, tuna mtu ambaye tumeambiwa ana pesa, na kwa sababu nina irizi ndani, nilishameza, nina uhakika wa mambo yangu ya kwamba kuna kitu kinachonilinda na kuniongoza. Nikasafiri nikaenda mbali sana kwa yule mtu alikokuwa anaishi, na rafiki yangu tuko wawili, na kipindi hicho nina mashine, natumia mashine. Nikasafiri, nikikwambia na mashine wengine wanashangaa, mbona unataja? Mbona unataja? Mabeo sasa hivi sio CDF, lakini IGP bado Sirro. Haleluya. Hata mzee Sirro alishawahi kuwa mpelelezi wa kesi yangu Magomeni. Nzito. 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 Pale Lugalo pale niliwahi kuacha combat pea 12. Nilitoa wapi? Pea 12. Ni ushindwe. Haleluya. Hakuna staili za jana tena leo. Jamani, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Nikaenda kuiba. Tulipokwenda kuiba, nakatisha tu. Tulipokwenda kuiba tulikimbizwa, sijawahi kuona. Kumbe tulipokwenda kuiba nyumba kama hii, ile nyumba ya pale ndiyo nyumbani kwa mshauri wa mgambo wa mkoa. Kwa kuna wazee wanalinda pale, wana mashine za kueleweka na wanajua kuzitumia. Sisi makuruta unazijua juu kwa juu. Wao wameenda, wamefundishwa, wameiva. Sisi tukaingia nyumba kama hii, bomoa nyumba. Kuna jamaa na milioni 8 tu, sio hela nyingi, milioni 8. Tukaingia. Tulipoingia, bibi moja, yule bibi sitamsahau mpaka Yesu ananitoa mbinguni. Yule bibi tumeingia upa, tuna maana tukiingia tunavamia kote, kama ni milango miwili yote lazima ivunjike. Tuliongeza watu. Tulipoingia, yule bibi akaanza kupiga yowe. Sijawahi kuona yowe yenye sauti nzito na inayokwenda mbali kama ile. Yule bibi akapiga uwe. Uwe. Hatujakaa sawa, tumeshaingia ndani. Ni fumba na kufumbua, tendo la sekunde, tuko ndani. Tukisha kuwa ndani, fumba na kufumbua, tumeshakusanya vile vinavyoshikika ambavyo tunaamini kuna kitu hapa. Fumba na kufumbua, tuna begi, tuna nini, tunataka kutoka. Tunasikia mashine inakoa, tunazijua mashine ujue. Mashine inakoa, tukaona huu mziki sio, tupite wapi? Ile nyumba imezungushiwa minyaa, miti fulani ya minyaa imebana kweli kweli, na kageti chake uchwara tulikopitia. Sasa hatutakiwi kupita kwenye geti, mashine zinakoolea huko huko. Hii nini tena? Tukapenya kwenye minyaa ile, kimbia kimbia. Jamani, wanajeshi wanajua kukimbia. Elewa nachokwambia, usisubutu kukimbizana nao. Kaa chini, wasubiri wakupige, alafu wakupeleke wanapotakiwa. Tulikimbia. Kila tukikimbia ulimi huu hapa. Ukifichama namna hii hawapo. Ukifichama namna hii hawapo. Kumbuka nina irithi. Nimemeza. Nakumbuka, sikiliza, na chale kila kona mpaka kwenye makanyagio. Yaani nikikanyaga hivi nasema chale hii, chale hii, chale hii, iwafanye wavimbe miguu, lakini hawavimbi miguu, jamaa wapo tu. Kimbia, kimbia. Tukafika mahali kuna korongo, mvua ikashuka. Yaani Mungu amekuwa akinitafuta muda mrefu sana. Nimekuja kuelewa baadaye kwamba Mungu alikuwa ananitafuta, ndio maana Bwana alikuwa ananiepusha na vifo. Si useme amina, unanikodolea macho, tunaangalia mpira hapa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Yule askari waliokuwa wanatukimbiza sisi tumeshatawanyika. Wale tuliowachukua mkoa ule wamekimbilia pande nyingine, sisi tumekimbilia pande nyingine. Tuna begi, wale kule hawana chochote, mabegi yote tunayo sisi, wamekimbia. Mvua ikashuka ya ajabu, ikaanza kupiga. Wale jamaa wanajeshi walipoona mvua imeshuka wakasema isiwe tabu, acha tuwaache. Tukapita kwenye limto fulani limejaa maji. Tukapita kwenye limto hilo. Alafu asubuhi kuna kucha, tunajikuta tuna matope, tumeloa na hatuelewi tuenzie wapi safari, tuishie wapi. Alafu mwenzangu tunaangaliana naye, begi tunalo, tuna uhakika kwenye begi humu, tunaogopa kufungua haraka haraka, maana ndio kwenye hela humu, ili tukifungua basi tuwe tumepata pesa ya kutufuta jasho. Tulipofungua kwenye begi tukakuta shati moja, shati mbili na jinzi moja, alafu hakuna hata 100, na tumesafiri mkoa kwenda mkoa. Alafu wakati huo nina irizi nimemeza, lakini wakati huo huo nina chale kila kona. Nisikilize nikwambie Mtanzania, wako watu wamepata matatizo, wanahangaika, wanatafuta kupita, wanatafuta kumwona Bwana, lakini hawajajua ni jinsi gani wafanye ili waweze kufanikiwa. Mambo yanayoendelea kwenye maisha ya Watanzania siku za leo ni mambo ya ajabu. Wengine wamefika mahali wameamua kuwa watu wa ajabu wa kumaliza watoto wao, kumaliza wake zao, kumaliza wazazi wao, ili wapate mali, ili wainuke, ili wafanikiwe. Hayo nami nilikuwa nayafanya. Nimekuja kugundua hata yule dada aliponiambia ya kwamba nataka kumuua mama yangu, mimi nikamwambia hapana, sijawahi kuwaza. Kumbe yule ndama kama ningelimchinja mama yangu angeondoka, mama yangu angekufa. Ashukuriwe Mungu, ndani ya ukoo alikuwepo mtu anayemjua Bwana, na kwa sababu hiyo akafunga malango ya kuzimu, akafungulia malango ya mbinguni. Kama amina, sema amina. Hali yote ikashindikana. Nisikilize nikwambie, nimemsoma mtu mmoja anaitwa Zakayo mfupi. Zakayo, Biblia inasema alitaka kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Kwa sababu amesikia habari zake akiwa anataka kumuona Yesu. Biblia inasema akatambua Yesu anapita, na kwa sababu anapita na watu wengi wanamsonga, mimi siwezi kumuona kirahisi. Biblia inasema Zakayo aliyekuwa TRA ya kipindi hicho cha Kiyahudi, aliyekuwa mtoza ushuru, akakimbia akaenda mbele, akaenda akapanda kwenye mkuyu. Alipopanda kwenye mkuyu, Biblia inasema Yesu akafika mahali pale. Alipofika akainua macho yake juu, akamwona Zakayo kwenye mkuyu, akamtazama Zakayo, na shauku ya Zakayo ilikuwa ni kumuona Yesu. Zakayo alipoonana na Yesu, Yesu akiwa amemtazama, Yesu akamwambia Zakayo, shuka kwenye mkuyu huo. Biblia inasema ya kwamba Zakayo aliposikia Yesu anasema shuka kwenye mkuyu, Biblia inasema Zakayo akashuka kwenye ule mkuyu. Aliposhuka kwenye ule mkuyu, Yesu akamwambia, Zakayo, Zakayo, wokovu umeingia nyumbani mwako. Wokovu umeingia nyumbani mwako. Zakayo akashangaa, inakuwaje wokovu uingie kwa mtu ambaye alikuwa mshirikina, alikuwa amekataliwa, alikuwa ni mtu ambaye jamii inamsema vibaya. Yesu akamwambia, wokovu umeingia nyumbani mwako, twende nyumbani kwako. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakienda, watu wakaanza kunongonezana. Kwenye ule mstari wa 7 wakaanza kunongonezana, wakasema, inakuwaje huyu Anayejiita mtakatifu anakwenda kuingia kwenye nyumba ya mtoza ushuru, anakwenda kuingia kwenye nyumba ya mwenye dhambi, wakati yeye anasema yeye hana dhambi. Nisikilize nikwambie, wazazi wangu walinikataa, jamii ikanikataa, na hata mimi nikajikataa. Yamkini hayo yapo kwako, na leo hii nataka nikwambie, waliokataa, waliokukataa ni wanadamu, lakini Yesu amekuja cha simba kumtafuta mtu ambaye Biblia inasema yeye alikuja kuokoa kilichopotea. Kama amina, unganisha mikono yako na kisha mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yesu akaingia nyumbani kwa Zakayo. Watu wakaanza kushangaa, inakuwaje tena anakuja kumwokoa asiyefaa? Kazi ya Yesu ni kuja kugeuza maisha ya watu wasiofaa ili waingizwe ndani ya nyumba ya Mungu waanze kufaa. Na jana nilikwambia Yesu wala hajawahi juta, na hata kaa jute ya kwamba kuna siku alisamehe mwizi, wala hata kaa jute ya kwamba kuna siku alisamehe mchawi, wala hata kaa jute ya kwamba kuna siku alimfungua yule kipofu aliyekuwa haoni. Jioni ya leo na mwana Bwana anataka ushuke kwenye mkuyu wako. Kuna watu wako kwenye mkuyu wanataka kumuona Bwana, lakini hawajashuka kwenye mikuyu yao. Kwa hiyo Bwana hawezi kuingia katika nyumba zao. Jioni ya leo Bwana akusaidie. Unajua mimi nilikuwa napita kwenye mambo hayo yote yote, na wakati huo nina dini TAG. Sikiliza, sikuwa na dini ya TAG by then, lakini nataka nikwambie TAG peke yake haiwezi kukusaidia. Kama wewe unaitwa Pentekoste tu, huna mwenye Pentekoste, hauwezi kusaidika. Mwamvuli wa dini ni mkuyu wa kumuona Yesu. Lakini ili Yesu aweze kuleta badiliko kwenye maisha ya mtu, ni lazima ushuke kwenye mkuyu wako, uingie ndani ya Yesu Kristo, na Yesu aingie ndani mwako. Yesu akiingia kwako, nataka nikwambie, yeye hahangaiki na mikuyu yetu ambazo ni dini zetu. Yesu anahangaika na maisha yako. Ndio maana unayo dini kama nilivyokuwa nayo, lakini dhambi inakutesa, uwizi unakutesa, ukahaba unakutesa, ushirikina unakutesa, roho yako mbaya haijaweza kusalimika. Jioni ya leo Baba anasema, tazama nabisha, ukishuka kwenye mkuyu nitaingia kwako, na akiingia kwako anakwenda leta badiliko. Mimi nilikuwa nakwenda kwa waganga ili nifaidike, ili nitajirike, lakini leo nataka utajiri, na kama nataka utajiri naigeukia mbingu, namwambia Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye vyote, naomba baraka zako zitembee na mimi. Na leo hii nataka nikwambie, jana nilikwambia, hata kama nilipookoka nilikuwa sina pa kulala, lakini Bwana akanitengeneza kwa sababu yeye ni mwema. Na leo hii umekaa hapo, umekodoa macho namna hii, unahubiriwa na mtu aliyekuwa mwizi tu. Ama amina, acha turudi kwake kwa shukrani. Haleluya! Mungu ana upendeleo, anaokoa watu wote, anafungua watu wote. Kuna mahali nilitaka niende nikwambie ilikuwaje nikawa mganga namba 2, imegoma muda, imeshagoma, kesho nitaiongea hiyo, maana ndio nilikofika hapo. Ilikuwaje sasa nilipogundua ya kwamba kumbe hata waganga ni wajanja wajanja, na mimi nikatafuta mganga. Salimu katoka zake Tanga, kaingia mjini, kapiga mabango ya kutosha, mwanangu mganga kutoka Pangani yuko Mbezi. Hapo Mbezi ya Kimara tulikuwa na Kilinge, wewe nenda Mbezi waulize pi, watakwambia mwanangu yule jamaa kacheza michezo mingi. Hiyo sio wizi tu, hadi kuagua.
Nimeagua watu. Nitakwambia vizuri, Mungu akinipa neema hiyo kesho nitakwambia vizuri. Lakini ninachosema ni nini? Hayo na mambo mengine yote yalikuwa ni mateso, na ndani yake nilikuwa nafika mahali nataka nimuone Yesu akinisaidia, nataka nimuone Yesu akinishindia, lakini nilikuwa nimeshikiliwa na misimamo yangu. Ile misimamo ikanizuia kushuka kwenye mkuyu. Siku moja nikasikia, niliposikia nikaamini, nilipoamini nikaamua kutubu, nilipoamua kutubu nikaamua kugeuka, nilipogeuka Bwana akasema na mimi, akaniambia, tazama imekuwa mtu akiwa kiumbe kipya, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Nikasema, wewe Mungu unayetengeneza mambo mapya, itakuwa kuwaje? Nikatembelea kwa Isaya ile sura ya 43 ule mstari wa 19. Isaya akaniambia ya kwamba usikumbuke mambo yaliyopita wala usitafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda jambo jipya. Nikajichunguza, nikajiangalia. Yesu akaniambia 10:10 Yohana, mwivi haji ila aibe, achinje, ahue, aharibu. Lakini yeye akaniambia, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nataka nikwambie mtu acha Simba, uko uzima ndani ya Yesu, iko baraka ndani ya Yesu, kuna kuwekwa huru ndani ya Yesu, kuna kukombolewa ndani ya Yesu, kuna kupokea ndani ya Yesu, kuna kusamehewa ndani ya Yesu, kuna kuinuliwa ndani ya Yesu, kuna kutembelewa ndani ya Yesu, kuna kubadilishwa ndani ya Yesu. Haleluya! Yaliyoshindikana kwenye dini yangu msalabani yaliwezekana. Yaliyoshindikana kwenye ukoo wangu msalabani yaliwezekana. Yale ambayo yalikuwa magumu kwenye fikra zangu kwa Yesu aliwezekana. Na siku ya leo Yesu anakuita, achilia mkuyu wako. Huo mkuyu hauna mamlaka ya kuendelea kukushikilia, kwa sababu hautaweza kukusaidia. Umesaidia kumsikia Yesu, lakini leo hii Bwana anasema, anabisha ndani yako. Fungua mlango wa moyo wako, aingie ndani ya maisha yako, alete badiliko ndani ya maisha yako, alete mageuzi ndani ya maisha yako. Yaliyoshindikana leo hii yamewezekana kwa sababu ya msalaba wa ukombozi. Yeye aliyefungua wengi anaweza kukufungua na wewe. Aliyesamehe wengi anaweza kusamehe na wengi. Kama amina, sema amina na tena. Haleluya. Mungu yupo kukutetea. Haijalishi umekuwa na historia ya dini, dini haiwezi kukusaidia. Hata kama una dini nzuri inaitwa Tanzania Assemblies of God kama ya kwangu, lakini kama ukimkosa Yesu, hajaingia maishani mwako, hajatawala maishani mwako, Tanzania Assemblies of God itabaki kuwa jina, kwa sababu yako majina mengi yameshindwa kubadilisha, lakini jina moja ambalo likitajwa maishani mwako lazima mambo yageuke, lazima historia igeuke, lazima vifungo vikatike, lazima mateso ya kuachilie. Alinitesa shetani, leo hii namtesa, na mimi na uwezo wa kuimba, tunatesa kwa zamu, maana nilikuwa mtumwa na akanitaabisha, na leo niko na Bwana wa mabwana. Nguvu ya Mungu iko ndani mwangu, ninamtaabisha yeye. Kama amina, sema amina huku ukisimama hapo ulipo.